Game ya social media ni kubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye he has done well for himself from Karume, from kuuza kuku to the brands like Gentle Tools, Jikoni Agents. This is Howard Son. Howard nitapiga naye story nyingi nyingi sana, lakini mwisho wa siku nataka kuhakikisha umejifunza how can you brand yourself kwenye social media. Who should you roll with in life? Je, ukiwa unataka kujenga mtaji ni vitu gani unatakiwa ufanye? Howard anaamini nini likija swala zima la starting or building a business ambayo ni sustainable? Lakini amekwambia haijalishi, when you believe in your dream, haijalishi hata kama utaifikia, lakini at certain point of time lazima utakuwa umefika somewhere. Howard, thank you for coming na karibu sana.
No.
Howard, Howard Son.
No. No.
Mambo za siku.
Nzuri.
Talk to me, why Howard Son? Najua watu wengi tunajua brand name from Instagram, Howard Son. Why Howard Son? Howard Son ni nani?
Howard is my father's name and I'm the son.
Okay. Oh, so kama majina yale ya Instagram?
No. Howard is my real name.
Okay.
It's my father's name.
So jina lako la passport na NIDA ni nani?
It's Godwin. Godwin Howard Mjema.
Okay.
Yes.
Really?
Mm-hmm.
So Godwin Howard Mjema ni nani?
Yes.
Tunajua ni kijana wa Kitanzania, tunamuona ana flex huko IG, tunaona ana Biashara kadha wa kadha, lakini kwa mtu ambaye ndo anakuona leo kwa mara ya kwanza, Howard Son the brand au Godwin ni nani?
Flex. Howard is Howard. I don't know how to describe more than that. Nadhani watu from the other side watakuwa ni rahisi ku describe zaidi, lakini mimi ni I think mfanya biashara, ni rafiki, ni kaka, it's just I fit into many categories.
Ndio.
Then ni stylist. Yeah.
So Howard the brand, ni brand ambayo tunaiona inafanya vizuri, huwezi ukakataa likija swala zima la fashion industry hapa Tanzania. Lakini labda kuna mtu anawahi kujiuliza hii brand tu iliamka ikawa na the biggest shop Msasani, ikawa na sister companies Jikoni Agents, Gentle Tools, Bongo Accessories and so many things ambazo tunaamini zote hizi zinamilikiwa na Howard. Like where did this ilitokea wapi mpaka tunachoona tunakiona leo?
I've been mimi hii imekuwa ni ndoto yangu. It has been my thing. Kwa hiyo hadi unapofika hapo unakiona hichi is just nimefanya kiji step kimoja tu of what nilikuwa nakihitaji na bado ni step moja ya safari ndefu, yeah, lakini it's just hii kitu I can say I haven't, nilikuwa sijawahi kuivisualize. I've been visualizing this for quite some time, but alhamdulillah, na Mungu naye pia nimejaribu na Mungu naye pia akafungua njia. Yes.
Okay, I'll tell you my story. Mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa mwanafunzi wa University of Dar es Salaam. Nilikuwaga napenda kufanya event, nilikuwa napenda kusimamia event. Then I got an opportunity ya kukutana na marehemu Boss Ruge. Nikapata nafasi ya kuja kufanya kazi Clouds, nikawa mtangazaji store enzi hizo, but then again unakuwa sasa hivi I run au nasimamia project inaitwa Malkia Nguvu ambao we empower people.
Ndio.
So kuna mtu anaweza kaa hajui hizi zote huku nyuma na you know hustle zetu way back huko. Sasa hivi tu anaweza mtu akaona kwamba labda niko hapa kwenye Let's Connect, of which natafuta watu wanakuja wana share inspirational stories za kubadilisha maisha ya watu, au mtu ajui kwamba mimi nilihangaika huko chuo kichizi, yani nishahangaika chuo kichizi mpaka to be where I am today. So we go back to you. Ili duka lilitokea au hizi brand right now tunakuona you go to China, ilitokea au Howard alianzia wapi? Umesema you've been a stylist. Ulianzia wapi?
Mimi bana, kama mtu wa kawaida, you get to be born, unakuwa kwenye household, unaenda shule, ukafika tu hadi nimeenda hadi chuo. Nimefika tu hadi chuo.
But I dropped out kwa sababu sikutaka kwenda na traditional methods. Sio kama ku drop out ni kitu kizuri, but I dropped out baada ya unajua hakuna kitu cha muhimu kama kujua unachokihitaji.
Yes.
Hiyo ni first main
Yes.
step to do.
Yeah.
Mimi nishajua kitu ninachokihitaji wale nilipokuwa shule, na kusema kwa elimu ilipofika hapa, hii inatosha, sitahitaji huko tena kwa sababu so, nimeenda chuo, then chuo kilikuwa kinahitaji miaka 4, but I quitted chuo kwa sababu nilikuwa nishajua ninachokihitaji kwamba na elimu, unajua elimu watu washazoea traditional source of knowledge, lakini elimu ni any source of knowledge ambayo unaweza ukaipata.
Mm. Mm. Uh-huh. Yeah. Eh. Yes. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni elimu.
Elimu, yes.
Kwa hiyo nilipata the knowledge I wanted, nikasema nahitaji kufanya kitu fulani, and then from that on ilikuwa tu a matter of developing kitu inaitwa guts, develop guts na jinsi ya kuanza.
Mm. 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 Yes.
Yes. Kwa hiyo nika quit shule,
Mm.
nimerudi nyumbani.
Mm-hmm.
Haikwenda nilivyokuwa natarajia itakwenda, because unajua ukiwa una imagine kwamba nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nikitoka hapa nitanunua gari, nitanunua nini, but haikwenda hivyo nilivyohitaji.
Yes. Eh. Yes. Eh. Yes. Yes.
But alhamdulillah, it was just sikuquit, it was just part of struggle.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kitu ninachotakiwa kukifanya, lakini sasa kuna kitu detail ya muhimu kabisa niliacha ambayo nidhani ni rahisi kufanya, ni part ya mtaji.
Mm. Eh. Eh. Yes.
Yes, kwa sababu kujua kitu cha kufanya ni moja na kuwa na mtaji ni kitu kingine cha pili, whole different thing.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo ilituia wakati mgumu kidogo.
Yeah. Okay, naomba nikurudishe nyuma kidogo. From my experience, mimi nimezaliwa kwenye African family, umeona? Ambao wazazi wangu kwanza wanaamini inabidi nisome, nimalize, nipate kazi, niende, wananisupport kwenda chuo. Mimi ninachojua ningesema na drop chuo, ile familia isingeweza kufanyaje kunielewa. How was it to you kwamba unaambiaje nyumbani, unajua nini, mi nimeamua kuacha chuo, ku drop na ndoto zangu?
Kudrop chuo. Yeah, wao nadhani waliniamini, waliniamini zaidi kwa sababu hata kufika chuo mimi nilipata scholarship.
Mm.
I got a scholarship. Kwa hiyo they knew exactly huyu ni mtu ambaye I got lucky.
Yeah.
Nilikuwa najua kabisa exact, wanajua kabisa huyu ni mtu anajua anachokitaka.
Mm.
Umefahamu eh?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu baada ya kuambia I'm quitting ili nifanye kitu gani, haiku make sense, lakini sasa ndo ni maisha yangu, mwisho wa siku.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu, but haikuwa, siwezi kulalamika kusema ilikuwa ni ngumu sana, hapana, haikuwa ngumu.
Yes. Now let's talk about these hustles. Ushamaliza. Una mipango yako 800. Kwanza hii mipango 800 ilikuwaje? Alafu then the reality comes. Hits. Tusiende huko mbele baadaye, maana tunasikia story nyingi, I dropped out of school, nikafanikiwa, maisha yakaenda.
In the face.
Tusifike huko kwanza. Hapa bado umedrop, ushapanga mipango yako, si ndio kwenye drawing board. Alafu reality checks in.
Ah, that's not easy. It's not easy.
Yeah.
Luckily mimi nilipata reality check kwa sababu ni lucky.
Mm-hmm.
Nilipata reality check mapema sana kwamba hii bwana, hii sio mchezo, kwa sababu capital haikuwapo.
Mm. Yes. Mm.
Vitu unavyotaka kufanya unavifahamu.
Kwanza uli drop out ili ufanye nini?
Ni drop out ili nifanye what I'm doing now.
Yes.
I wanted sema tu nataka tu niingie kwenye fashion industry, I'm good at this.
Mm. Yes.
Yes. Kwa hiyo came to realize kwamba unahitaji capital ya kutosha.
Mm.
Yeah. No, na capital sio ya pesa tu, kuna capital ya muda ambayo watu people, it's intangible, people don't see it.
Eh. Yes. Mm.
Kwa hiyo na hiyo capital ya muda inakuja pia na experience kwamba unahitaji ujenge experience.
Yes.
Kwa hiyo kwenye experience hapo unapoteza pesa, unapoteza muda, unapoteza nini, but that's what you build up is for your career.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo Nikaanza ili kujenga capital ya ninachotaka kufanya, nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo nikawa naanza kutafuta mitaji ili ni build up my dream. Kwa hiyo nilifanya biashara nyingi tofauti tofauti.
Kama zipo unazikumbuka?
Nakumbuka niliuza kuku, nilianza kwa kuku, niliuza mkaa. Yeah, kabla ya vyote havikufanya kazi. Nakumbuka nilikuwa natembeza kuku kutoka kuna sehemu hii tuko tunaishi, kulikuwa inaitwa Boko. Boko National Housing. Unatoka kule na makapu yako ya kuku, ushapunyua, ushafanya nini, unapita kwenye kila kibanda cha chips, unapita kila kibanda wauza. Na luckily nikirudi kuku wameisha.
Wameisha,
Kwa hiyo you're getting your little capital hapo. Kwa hiyo
Au kuna mtu alikupa hii idea kwamba biashara ya kuku inalipa?
hapana, njaa. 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 Unasikia tena mkaa unalipa, unaenda kutafuta sehemu labda ununue mkaa then uuze. Kule kule kwetu kuna sehemu ya wanaponda mawe. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda, sio kama mimi nilikuwa nagonga, nilikuwa naenda labda una kijikapito chako, unanunua labda nilikuwa nianza na 30 40. Yeah, unanunua mawe yakiwa makubwa, then unanunua ngema kwanza. Kuna kitu kinaitwa ngema, like an area where there's kuna madini. Madini yenyewe ni mawe. Kwa hiyo unalipua the place, alafu zinatoka mawe makubwa makubwa kidogo, and then unakodisha watu wanagonga. Ndoo moja ilikuwa ni kama 300 shillings. Ya ndoo moja ni 300. Kwa hiyo unauza at the end of the day ili you gain more capital. Then from that on, bahati mbaya mi nimepata tu ile sehemu tumefanya fanya kidogo, polisi wakaja, kwa sababu most of these areas zinakuwaga sio legit, sio, ni maeneo ya watu wanaovamia.
As in,
Kwa wakachukua yote ile tena. Kwa hiyo nikarudi back to square one. Kwa hiyo zile hata ile capital ulichokifanya nini yote it went with water. Yeah, kwa hiyo kaanza tena, kuna kama 50,000 hivi kilikuwa kimebaki. Yeah, so nikasema nitafanyaje hapa? I was friends na mtu huyu Stukizi, which is popular now, alhamdulillah. Nikasema ngoja tu nianze tu career yangu hivi itakuwa tabu. Kwa hiyo nikaenda sema the best way to start with, nikaenda sokoni, nikaanza masokoni. Kwa naenda sokoni, unanunua nguo, unakuja. My first mzigo wangu wa kwanza, nimetoka kuchukua mzigo, nimerudi studio ya Stukizi, kipindi hicho ilikuwa ipo Kinondoni. Yeah, nikakuta kina Country Boy pale, kina Frida Amani, sio kina nani. People loved my clothing.
Hizi ni nguo zako za sokoni za mtumba?
Za kwangu za sokoni za mtumba.
Soko gani hilo unaenda?
Karume, Karume. Kwa hiyo mimi nilienda tu kununua my stuff. Nimerudi navyo, watu wanapenda, ah, hii nzuri, hii nzuri. Nasema okay, I think this is the way inabidi nianzie hapa. Kwa hiyo nikauza pale, nilifurahi. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama, nimefanya hichi hichi, nadhani ndo nimeanza ndoto yangu. Na mama naye alikuwa na saving yake kama 150,000 hivi. Akachukua, Akaongeza, akanipa, nikaenda tena sokoni.
Akaongeza.
Sasa this time nimeenda sokoni with a lot of money lakini with no knowledge. Nikanunua nguo nyingi, huwezi kuamini zile nguo nimekuja kuzigawa mwaka jana. I'm telling you, hazikutoka.
What happened?
Sasa this time nimenunua kwa sikununua kwa umakini, mimi nimenunua tu kama watu walishanunua, mara ya kwanza watanunua tena.
Miamko. Watanunua tena.
Hazikununuliwa. But luckily siku quit. Kwa hiyo through that nikanunua na nguo nyingine na nyingine. Artist heard about me, ndo ikazaa the styling game. Ndo ilipoanzia hapo. So me from styling nimekutana na artist wengi. Through my talent maybe ikaweza kupanda kwa urahisi. So I started working with big names on the market, on the nini, on the industry.
Industry, yeah.
Kufanya kazi na, ikafika level nimefanya kazi na Juma, I was his stylist. Tulikuwa nafanya kazi na Vanessa, I was her stylist.
Kazi na Diamond as a stars, every big name nilikuwa nafanya nao kazi, wakina Harmonize to Rayvanny to what.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ikawa inasaidia like, mtu wa kawaida sasa sema hapo unapata like, unapata mgongo wa marketing kwamba ah, huyo anamvalisha Jux, this is Jux stylist, kwamba tulikuwa tunasafiri popote tunapoenda Jux, I was behind him kwa sababu mimi ndo stylist wake. So, unampangia hivi, unafanya hivi, you do the sourcing of the clothing. Kwa hiyo hiyo inatengeneza urahisi pia hata kwa watu wa kawaida, you get to do business. Then from that on ndo nikaamua ku come up my own branding with my own brand ambayo hiyo imekuja ku result into Gents Tools, Bongo Accessories. I'm coming with a suit brand now, it's called The Husbands.
Ah, no.
Yeah. From that on, I came to realize I'm good at marketing, at digital marketing.
Yeah.
So a lot of people were asking me, were like, how your brands appear so well, nani wanakufanyia? But it just I didn't have a team. It's me, myself and I. Kwa hiyo I was like, nafanya mwenyewe. Kwa a lot of people, a lot of companies wanted me to do for them is branding ya digital marketing.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kaona why don't I just open an agency? Where it resulted into Jikoni Agency.
Okay.
Now we're working with major brands just for see the go.
Okay, kwa mtu anayesikiliza hii story anaweza akaamini I say ku drop out of school is the real deal, is the ideal, kwa sababu nimeacha shule, si ndio? Nimeacha shule nikapambana pambana nikauza several business umetuambia, and then sasa hivi maisha yamefanyaje, yameenda. Kwani kuangalia right now na probably yuko high school au yuko chuo, do you think ku drop shule na kufuata your passion is the right foot, wafate nyayo zako?
No, hii yes and hapana at the same time.
Ehe. Yeah.
Sababu kitu kitakacho ni fit mimi, maybe it won't fit you.
Yeah.
Mimi tayari I would reply labda kitu cha msingi kujua ni you have to know what you want. Kwa sababu mimi nilifika level kwamba okay, hichi ndo nachokihitaji, shule ishani, kwa sababu shule is way too important, but shule ishanipa kitu hichi, huku kunapoendelea I don't want this.
Yeah.
Umefahamu eh? Kwa hiyo I was already nishapata what I wanted.
Yeah.
You have to know exactly what you want. Nishapata ninachokihitaji, kwa hiyo shule sihitaji tena now.
Yes.
And school can be anywhere. Unajua hata hapa yenyewe tupo shule, just me giving you, maybe you giving me this knowledge au me giving you this knowledge can be school.
Sure, yeah.
Kwa hiyo ile cheti is just a piece of paper, but what the actual gain ni ile what like umejaza, umefeed nini mind yako. That's what's the most important part.
Okay, I'm thinking wakati haya yote yanatokea ulikuwa unajitegemea au unaishi nyumbani?
Meaning?
Wakati haya yote hizi hustles zinazoendelea, ulikuwa unakaa nyumbani au ulikuwa umehama nyumbani umeamua kujitegemea?
No, nimehama nyumbani.
Ehe.
I had to leave home to be katikati, karibu na masoko, karibu na manini.
Yes. Yes. Mm.
Yeah. It wasn't a smooth transition, but it was hard.
Eh.
Lakini I'm thankful for it kwa sababu nimeanza mapema.
Oh. Yes.
I'm thankful for it.
So was it ever a certain point of time labda ukashindwa kulipa kodi ikabidi ukashare ghetto au crash somewhere ujifanye umeenda kusalimia, lakini it's because maybe you cannot go back, kodi imekushinda?
Of course. At first it was code, it wasn't in the vocabulary. Ni ile tu unaenda kwa mtu afu uondoki, ah, bro unaenda vipi? Shakuweka hadi kikao na shakuweka kikao na it was like a community of friends.
Yeah.
Nimeenda tu kusalimia, like it was one day, 2 days, 3 days, afu una nguo zako za mitumba zipo, unaweka tu chini ya kitanda chake, umwambii what the actual happening, which hata ingekuwa mimi pia ingekuwa tofauti kwa sababu this is my house.
Yes.
Na it wasn't a house house, ilikuwa ni vyumba like hostels.
Yeah. Yes.
Wenzangu wao wanaenda shule asubuhi, mimi naenda sokoni. Kwa hiyo yeah, it was hard.
Eh.
Hadi kaisha kwa bwana, wewe vipi, umefukuzwa kwenu, nini mbaya, what's going on?
Eh.
But at the end of the day
So ulitokaje kwenye hii situation kwamba mpaka sasa hivi naamini Sasa hivi.
tunashukuru Mungu. Nilitoka kwa sababu hivyo, naambia jamani, mimi I'm just napita tu hapa natengeneza nani yangu, nitalipa kodi wiki ijayo. Wiki ijayo inazaa tu wiki ijayo, wiki ijayo inazaa tu wiki ijayo, mpaka nafika stage naambia sasa bwana, ndugu yangu, bi Jumatano uondoke. No, kwa hiyo hapo unakuwa tayari ushapata pata, ushajikusanya kusanya, na wewe unaenda kutafuta kichumba kingine.
Yes.
Trust me, at the peak of my career as a stylist, I'm working with you, Storms, I'm working with the top names.
Yeah.
Mi naishi Kinondoni Uswahilini. No one knows except mimi na mtu yoyote.
No. Yeah.
No one knows. Not even my parent knows.
Yeah.
Yeah, nilikuwa naishi zangu kwenye kichumba changu cha shilingi 40,000. I'm just trying to build up my goal.
Na watu tukikutana na wewe huku umeflex with times, eh?
Of course, of course, maridadi ni ufiche maskini, yeah.
Ufiche umaskini na kizungu ukituongezea hapo kabisa ndo tunaona huyu ndo huyo.
Ah, basi. Okay. Kwa sababu mi najaribu kukaa kwenye position kwamba sikwambii mimi nina hela, lakini wewe kusema mimi nina hela sikatai. Sijui unaelewa.
Ndio.
Ah, wewe unajifanya una hela, ah, wewe kumbe una hela.
Ndio.
Ah, wewe you're the one who's saying it, but mi naamini katika time na una believe kitu unachokifanya.
So throughout all this, ni lesson gani au uliweza kuzichukua ambazo labda ndo zimekufikisha right now tunaona the brand the way it is, tunaona the brand hiyo ya Bongo Accessory, Jikoni Items, the multi other businesses ulizozizaa? What was the lesson ambayo umetoka nayo throughout these hustles na hii njia?
Cha msingi, the best lesson is, kwa sababu mimi kitu kinachoshikilia hivi vitu vyote, kinachoshikilia uzi, mimi I know exactly what I need. Unaelewa? Najua hata kama itachukua miaka 100, 200, siku 2, siku 4, a month, a year, it's just I know one day nitafika ile. Hata kama I will die along the process.
Yes.
It's just I've died on the right direction katika kitu ninachokihitaji kufanya.
No.
That's the most important thing. Na najua na watu wengi wanakosa hicho saizi kwamba unakuta mtu hadi amefika hadi kama ka graduate shule, ka graduate chuo, kasoma miaka 3 4, still wanafanya kitu ambacho hawakihitaji kukifanya. That doesn't sit right with me.
Yeah.
Yeah, I knew exactly, na hata sasa hivi mwenyewe hata ukiniuliza, I know exactly where I want to be. Hata kama isipofika, I might die along the process kwa sababu I know exactly what to do.
Okay, we see kwamba una, I personally, due to this job au kutokana na mazingira yangu, nakutana na so many people or who are good, who are bad. Some may cause obstacles au kukurudisha nyuma, some wanaweza kukuapplaudia pale unavyoonekana, unafanyaje, ah, Lilian huyu anaenda. Lakini ikifika a certain point of time, watu wanaanza kufanyaje?
Kukata.
Kuikataa. Have you ever kutana na situations kama hizi and how do you deal with them?
Yes, that's why I built unaona hizo brand zote ulizozitaja za kwangu, umejua kwa sababu nimekwambia.
Yes.
But ukikutana na my brand, kwa mfano ukikutana na Gents Tools au ukinikuta ofisini pale Gents Tools, I'm just a worker. I don't present myself kwamba I'm the owner.
Yes.
Yeah, so my brands are big enough to stand on their own. So people get tired of people. People get tired of things. People need new experience. People new. That's why imefika level now. Mwanzo ilikuwa sifanyi hivyo, but imefika level now I hire creatives to come just do a collection. Creative to just do a marketing, to try a new marketing tool. It's just nataka kwa sababu hii ukifanya hivyo inakuwa ni generational. Hata kama leo kesho sipo, Gents Tools will be there as Gents Tools, not just kwamba hii I'm the founder of course, but just because Howard hii hapa, because umeuziana na Howard, it goes down with Gents Tools. It's a separate brand. Ndio maana sikuzifanya ziitwe Howard, imefanya iitwe Gents Tools.
Yeah, okay. Gentle.
Everything has its own umbrella.
Okay. Now let's speak about the husband, the brand, your suit.
The husband, the man. Yes.
Why is the name?
The husbands. I think the name ina describe yenyewe, because I wanted, I had a target ya watu Ambao nilikuwa nataka niwafanyie kazi as a clientele.
Yeah.
Kwa sababu this is the most important thing pia. You have to describe, you can't be a customer for everyone. You can't be, you can't, huwezi kuserve kila mtu. Inabidi uchole clientele yako, nataka nidili na watu fulani.
Uchague.
As I did with Jens Tools, Jens Tools inadili na watu fulani hivi ni working class. Not wannabes, they're working class.
Yes.
We deal with entrepreneurs, we're dealing with hustlers, we're dealing with corporates from private sectors, we're dealing with government corporates, we're dealing with working class. So you have to create a clientele. The same way, the same clientele ya Jens Tools, we just created a version, yeah, a clothing version of Jens Tools. Jens Tools just deals with leather products, from shoes to from patent Oxford loafers to sneakers to bags to wallets.
Loafers, yeah.
Yes.
So basically you said watu wanawachoka watu.
Yeah.
Lakini we've been come across, I personally have become across, naambiwa inabidi ujibrand. Watu wananunua brand. Sasa when you are telling me kwamba you need to differentiate your personal brand na your business brand, how does these two things work or go together?
Yes, because you are ni vitu viwili tofauti. You operate, sometimes you operate emotionally. You're not a machine. Unajua, sometimes you might feel low, you might feel high, but the business must go on.
Yes.
Si ndio? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kutofautisha personal brand na alafu pia hiyo inakupa room ya kustep 3 steps back and ukaiangalia from afar, from a client point of view.
Okay.
Yes.
So ulisema ulijichanga, kuna kipindi mama alichangia mtaji, lakini the business we're seeing right now imeshakuwa kubwa na imezaa wengine.
Yes. Thank you.
How did you pull up mtaji? Ulitokea wapi? Like how did you raise the capital? Na at certain point in your life kwenye biashara ulishawahi kuongeza labda kwa kukopa?
Kukopa?
Yes. Na
Now, yes. Now nimekopa. But mwanzo I built it from hivi hivi tu. Unanunua hichi, the profit utaigawanyisha hapo hapo, utapata ya kula, utapata nini, ingawa ni it's quite a long process.
Yeah.
Yes, but nimefanya hivyo for quite some time. You buy a shoe, una sell like a normal business.
Okay.
The way you unavyonunua utaiuza kidogo, profit hapo kidogo, utatenganisha hichi, nyingine utanunua viatu vingine, nyingine utanunua viatu vingine, utanunua viatu vingine kama hivyo. Lakini imefika level sasa now I need na uwezo wa kukopa. I have like a collateral ya kukopa.
Yeah.
And now na naweza nikachukua pesa ambayo ninahitaji.
Okay, inasemekana vijana wengi hawakopesheki.
Not
Wewe umekopeshekaje? Kwa mtu anayekuangalia sasa hivi. Maana wanasema vijana sisi hatukopesheki. Personally sina gari, luckily labda wewe una gari. Sina biashara ambayo iko registered, ndo naanza labda hivyo. How did you make, ulitengenezaje mazingira ya wewe kuweza kukopesheka?
I think collateral ni muhimu. I think collateral ni muhimu. Lakini I think kabla ya yote, I think you need to build business kwanza. Ndio maana nilichokwambia hapo, sikukopa, sikuenda kuhangaika na hayo mambo ya kukopa mpaka nilivyoona ninahitaji kukopa. So kama nilikuwa sina hitaji ya pesa, but sikuwa sina vigezo vya kukopa. I think you need to build business kwanza. From that on utakuwa unajua nahitaji pesa kiasi gani. Usije ukapewa hela nyingi ya unachohitaji au ukapewa less than what you need. Kuna detail sana ya muhimu sana hapo. Ukipewa hela unayohitaji, itakuwa sio ngumu wewe kurudisha. Hata banks nao pia watapata hela yao.
Yes.
Yeah. Ukipewa hela ambayo ni more than what unahitaji, utafanya vitu tofauti na deni itakuwa ngumu kulipa wewe. Alafu ina maana hautaaminika tena, ina maana Na maana biashara haitaenda tena. Yeah.
Okay. From what I see, you are a success currently. Lakini tumepiga story hapo nyuma, umeniambia kwamba kuna kipindi you are crushing to washikaji, labda staying at their space.
Thank you. Thank you.
Unasema nitalipa rent wiki ijayo na mambo mengi. Tuna watu tunakuaga nao, maybe tunakuwa tuna hustle pamoja. Yeah, but do you still roll na washikaji wako watokea enzi hizo au sasa hivi inakuja na new friends, new people, new hiyo? Kwa sababu sijui kama umecome across watu wanasemaga, ah, yule Howard, labda Howard tunamjua sasa hivi anajikuta kaenda yuko level zingine. Kwako hii imekaje?
Ah, good question.
Yes.
That's a good question. I think you need unahitaji people to roll around with people who you can learn with. To answer your question kwanza, some are there, some are not there.
Yes.
Alafu pia unajua kuna vitu sometimes inabidi uviache flow naturally. Kuna watu tu hata kama either you are successful au haupo successful, kuna watu tu wanapita tu, they're there in your life for short time, alafu wakaendelea na vitu vingine.
For a reason.
Alafu pia we are growing up. We're growing up. Ukisema saizi Howard is not the same Howard. Of course, I'm not the same Howard. It's not something to be ashamed of. Kwa sababu I can't acknowledge ile level niliokuwepo mwanzo. Kwa hiyo inabidi tuondoke wote. Tuondoke wote in terms of what? In terms of kazi. Kama sio tu labda mimi kukupa hela au wewe kunipa mimi hela, kwamba na wewe una mchongo ambao it fits our situations now. Kwa sababu every person you meet is an opportunity to learn new things.
Yes.
Am I learning from you?
Yes.
I can't stick with you while I'm not learning from you. I have to gain something from you. So not in terms of material wise, but I have to gain something from you. Kwa hiyo wale ambao tumeendelea nao, tumeendelea nao. Kuna wengine ambao sio kivibaya, but kila mtu ameshika vitu vyake.
Kiromba.
That's how life is. You should let life flow as it is.
Oh, who are your new friends currently ambao una roll now? Unaona mnaongea the same business.
Sasa mimi no, I hear you.
Sitaki kwa majina, yani give me the characters.
I hear you.
Yes.
Mimi fortunately I can learn from every moment. Mimi najifunza kwenye moment nani yoyote, kwenye mazingira yoyote, kwa sababu good thing is ukitokea tulipotokea sisi, ukitokea nilipotokea mimi, wewe unaweza kuishi maisha yoyote.
Yes.
Leo hii I can be in French Monaco, kesho I can be in Karume, kwa sababu that's where and I know exactly what to say in Ufaransa, I know exactly what to say Karume, najua exactly what to say Morogoro, I najua exactly what to say in Italy, I know exactly what to say in Jamaica.
Rume.
It's just I get to like read the environment and learn. Kwa hiyo mimi I'm more friends with the environment. I can describe a person. I'm more friends with situations.
Okay.
Kwamba okay, I fell in love with this situation. I'd like to have that again, and I'm learning.
Yeah.
So sometimes we tend to go farther and you leave the great source of knowledge ambayo ni huku chini uliidharau.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. We saw you, I personally saw you off from your pages. Tumekuona ulikuwa uko China, uko na China, unatuonyesha unatengeneza viatu, unabonda bonda, sijui unachora, all these things. Tell us the story behind kwamba kuna kiwanda kimefunguliwa. B, how were you able to achieve that? Kwa sababu mtu akisikiliza story anahisi kwamba huyu ni kijana from humble beginning alipambania kwenye kuuza kuku to where he is right now. Yeah.
Nikuibia siri, nakuibia siri. This is exclusive.
Yeah. Yeah.
Nakuibia siri.
Yeah.
Nataka ni cut chain from buying my product from somebody who anatengeneza to create my own shoes here. Kwa sababu nao ninachokifanya nafanya tu branding, nataka, but ninachotaka kufanya ni kuproduce my own shoes here.
Yes. Okay.
So what I did ni nimenunua actually knowledge na I went to buy machineries for me to open my own factory here ili tuepushe tu usumbufu ule wa kutumia hela nyingi na I just feel the need.
Okay. Okay.
I'm invested in results. I love seeing the process kuanzia kiatu kinatengenezwa from the material to the end product mtu kakivaa, na I want it to be made Here. I want to make my own products here.
Okay.
Kwa hiyo it's quite a long process, but that was the first step.
Okay, tunaamini sisi tukiangalia kwa tunaoangalia kwamba Howard hawezi kuwa anafanya vile mwenyewe, lazima kuna watu labda au kuna mtu yuko nyuma yake. Do you have partners, una investor au kuna mtu ambaye kaingiza amount kuhakikisha wewe kama kwa sababu tumeona kwa wabongo wengi tunasikia kwamba ile sio ya kwake, kuna mtu yuko nyuma. Kwa upande wako?
How I wish it was like that. Lakini kuna kipindi nilikuwa natamani, kwa sababu mambo yalikuwa mengi, maji ya moto, kichwa yani unavurugika hivi, unamwangalia mtu hivi usoni lakini haupo. Lakini kipindi nilichokuwa nahitaji sikupata.
Yes.
But imefika level now, sibezi, sio kitu kibaya kufanya kazi na watu kwa sababu you need the right partner to work with, but now mimi sina and bado sijapata, sijaona upenyo wa kumuintroduce mtu mwingine tena. I'm good now, but ikitokea stage nahitaji mtu, naweza nikafanya na mtu, kwa sababu sio kitu kibaya, kwa sababu Watanzania they're so used to kuibeza kitu bwana, iwe sio kitu chake, but you can own any percentage of some. The minute you own any percentage of big thing, ni cha kwako, sababu you can own 100% of stupidity, you can own 10% of a billion, which is a lot of money.
Yes, niko.
Kwa hiyo, yeah, but for now sina, unfortunately or fortunately, sina a partner.
It's true. It's true. Okay. Hapo hapo umesema una exclusive, you're about to open your own kiwanda au factory hapa.
Okay.
Do you think serikali ina enough support kwa vijana?
Unfortunately, no. Unfortunately, no. Kwanza hii ni shida ya both sides.
Yes.
Vijana hawajui wanachokihitaji, hatujui.
Yes.
Samahani, hatujui tunachokihitaji.
Yes.
Even the government pia hawajui what best way to support it.
Best way to support.
Kwa sababu I'm telling you, mimi I can't siamini kama watu wote Tanzania hapa we are dumb.
Yes.
I know kuna watu wengi sana wana akili. Kuna watu nikaa nao nasema huyu ana akili kuliko mimi. But still ukitoka hata hapo barabarani, really, ukitoka hapo barabarani, product barabara yote hii, I can assure you 90% of vitu unavyoviona njiani ni imported.
Yes.
Ni vitu vingine ni basic ambavyo vinaweza vikafanyika hapa, but it's just a matter ya sera hazipo. I don't want to get political, I'm not political, but I'm just trying to advise people, even our leaders, kwamba wakiweka misingi mizuri, these things can be produced hapa hapa, alafu tukapata more revenue hapa hapa, kwa sababu that's the only way of increasing pato la taifa.
Yes.
Kwa hiyo ni mada ndefu kidogo, but natamani ndio maana hata nimeanza na mimi mwenyewe kufanya my own shoes, kwa sababu natamani when I step out nione vitu ambavyo vimetengenezwa hapa hapa na hela imebaki hapa hapa, kwa sababu we are importing everything.
Yeah. Initiatives.
Utaona toothpick njiani, unaona hadi sometimes you see pedi za mama zimekuwa importiwa, which is just quite a process. Kwa mfano, labda you might not know jinsi ya kutengeneza gari, lakini mimi kwa nikiangalia tu bajaji, siwezi kuniambia graduates milioni 6 wanao graduate every year kwenye vyuo vyetu vya Tanzania, they can't create an engine ya bajaji.
Don't, Okay.
It doesn't make sense. Tuna import bajaji, why would kwa nini tu import bajaji? Basi sawa, umetokea hao graduates wote they can't produce an engine ya bajaji, kwa nini tusinunue? Kuna ile level ya kununua No, ya kuna ile level ya kununua information, ya kununua knowledge kwamba fly an expert here, mlipeni kila kitu, then awape hiyo knowledge on how to produce it, kwa sababu you're producing, you are importing everything, which is just not the right way of building a great nation.
Assembly. Au technology. Yeah. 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 Okay. So with that being said, turudi kwenye maisha ya ujana kidogo, maisha ya kupati.
ya kubol.
Kazi na dawa.
Kazi na dawa, eh. So tumeona kwamba probably a lot of sisi vijana wengi tunakutana huko hivyo, you part a lot, si ndio?
Kazi na dawa. Not a lot.
Sasa simi sinaona from social media how you part a lot, we see you going to fancy places huko Melia, sijui watu wa Arusha huko huko, tukikuona tunakuwa kwenye VVIP sections.
Yeah.
Umeona, like how do you manage this lifestyle? Kwa sababu unajua kwa bahati mbaya au moja, kuna mtu anaweza asijue ile maisha, the hustles you go through, lakini tumekuwa tunakutana na cases nyingi, labda wa vijana au vijana tunajiingiza kwenye vitu ambavyo mwisho wa siku vinaenda kutucost, lakini simply because nimemwona Howard Son yuko either sijui 1245, yuko Elements, sijui yuko wapi, partying and popping bottles. So kwa kuangalia right now, first, how do you manage this lifestyle? Afu tutaendelea.
Kwanza wewe umesema kama ni lifestyle kubwa. Unasema kama kila siku bwana nanunua bottles na nini. No, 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 no. But mimi bwana nina hichi kitu. Napenda, I love to live the moment. Nafanya kazi, sichukui cha mtu. I have to live good. Kwa sababu you'll never be 25 again. You'll never be 26 again. You'll never be 18 again. But the most important thing is balancing. That is the most important thing.
Important.
Balancing. Mfano mimi nimetoka huko, nimetengeneza kiji 200,000 changu. This is what I do. After my numbers zimebalance, nimerudisha, nimenunua pair nyingine, nimerudisha ile hicho nani. Through hicho hicho kitu ninachokiuza, nimerudisha kila kitu kimebalance, nimelipa kodi, nimelipa fanya kazi. Kimebaki shilingi 100 changu nilicho nani, I will go and spend it. Kwa sababu now through these places, that's where you can easily meet, hapo ndo unakutana na client so easily. Na hapo hapo ndo una let loose. Unajua you can huwezi kuamini mimi nimeuza, I've gained more from going out more than staying in.
Okay.
Unaenda mtu anapenda kila kitu chako chokivaa. So anakwambia, anakupa hela hapo hapo, anakwambia kesho hizi peleka dry clean, niletee hivyo hivyo kama zilivyokuwa, just because of how you look.
Yeah.
Mwingine anachukua miwani yako anakupa pesa hapo hapo. Sometimes they pay more than nini, than the market price.
Market price. Yeah.
Just because unaona mkatalia bwana, this sipo kwenye biashara hapa sasa hivi, nipo hapa kwa ajili ya no, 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 I'll pay more.
Yeah.
Kwa hiyo I've gained more from that more than me losing.
Okay.
Ingawa pia I love so sema kwamba ndo naenda club kama kazini. It's just if I go, I go to enjoy. I love seeing
Vipi social media imeimpact vipi maisha yako ya personal, ya kazi? Kwa sababu tunajua sasa hivi wanasema dunia iko at the fingertips.
at the fingertips. Yeah.
Yes.
Social media to me is everything. I think mimi katika watu ambao should be thankful for social media ni mimi hapa hivi. Ime build everything in my life. The social media is what feeds my mother. Social media is what feeds my sisters. Everything. Ina feed even the lifestyle that we are talking about. So I've learned to use it well. So all my product business are on the social media. Mostly base yake ni nategemea sana social media more than physical store. Ingawa we have like a physical address, but it all starts on the social media.
Okay. Do you believe in savings? Na kama una believe kwenye saving, how do you save? Ukija swala zima la hela, hela unazopata unatumia kila kitu au there's a way you save au?
To me, a great way of saving, to me, this is me, so don't get me wrong, this is mine.
Yes.
I love, the best way of saving is reinvest.
Yes.
Yes, kwa sababu let's say umepata shilingi 1,000 leo, ukaiweka 1,000 ya leo na ikikaa mwaka, it's not the same thousand again. But when you have some place to buy a product ambao 1,000 itakuletea labda 2,000 au 3,000, you better do that ili upate more.
Yes.
So my best ways of saving is reinvesting. So That's why I tend to open more business, more and more business, more, or I tend to increase more products, just because that's the best way of saving.
Okay. Anyways, na to wind up this conversation or this talk, I want to know, kwa kuna kijana ambaye anakuangalia anatamani maisha yako.
Yes.
Mi mwenyewe hapa nayatamani maisha yako sasa hivi. Nataka kuwa big ballers.
You're lying. I'm not a big baller. Don't get them wrong. Msimsikilize.
So, kwa anayekuangalia maisha, anayekuangalia sasa hivi na anasema, "Ah, Howard ni role model wangu, Howard anani inspire." To be able at least, kwa sababu pia tunaambiwa tunapokosea ni kutokumshukuru Mungu. We need to be thankful kwa tulipo, sio tulipotoka. Ni vitu gani inabidi avizingatie kwenye maisha, na kama labda na kibiashara chake azingatie?
Kazi cha kwanza, alafu seek more information. Information is way too important. Information is everything. Information itakusaidia kusema bidhaa hii inalipa kuliko hii. Information, just be, alafu kuwa tayari kusikiliza. That's where you gain more. That's where you gain more. Kwa sababu unasikiliza, sikiliza kila mtu from low life to the highest life. Kwa sababu muda mwingine inspirations zetu zinatoka kwenye huku. So somebody can make mistake. That's where you are learning. That's the learning moment. Kwa hiyo collect information more than you can. Then from that fanyia kazi information. Kwamba kwa sababu wanasema stupidity is doing the same thing over and over and expecting different outcome.
Again.
Kwa hiyo what you do with the information from that on is where the success lies. And pia we have to respect time.
Yeah.
We have to respect time kwa sababu things have to take time. Kitu ukikipa kitu muda kinajifunza. So muda usiende sana wala usipungue sana, but kitu, the minute you move correctly, you have to be thankful, yeah, na vitu vitaenda sawa.
Okay, thank you so much.
Can
Nataka tumalizie kwa kitu cha mwisho. How do you brand yourself? Haujawahi kutuelezea hapo. Ni umekuwa tu unarukaruka hapa na kule, lakini for a person ambaye nataka ajibrand, let's be realistic katika personal brand, lakini kwenye brand ya biashara, how do you brand yourself? Kwamba akitokea yule pale ni Howard, I believe hiyo ni personal brand, lakini ukikiona pale ile ni Gentle 12. For what are the way forward wakati tunamaliza, for a person who wants to brand themselves and their businesses from your agents, hebu tuambie tunafanyaje?
For personal branding, I think you have to study about yourself. Ujue what's the most thing that I'm most comfortable in, what is the thing that I look good in, what to say and when to say, what to speak, muda gani wa kuspeak, where to go and not where to go, muda gani wa kukaa. Usema good dancer knows when to leave the stage.
Yes.
You just have to know, you have to be full of yourself kwanza, study yourself kwanza. I'm not saying that because I'm perfect. It's just I've learned through mistakes. Kuna mistakes mengi nimeshazifanya, unaona kabisa, okay, I shouldn't have done that, and I won't tell them to do the same too. Kwa hiyo you just have to know yourself kwanza, and then things will be easier from that on.
Howard, thank you so much.
Asante pia.
Okay, thank you so much. Tukimalizia hapo, personal branding inalipa?
Of course, that's the start of everything.
Okay.
You need personal branding. That's the start of everything.
Yes.
Sababu that's like lacking confidence. You need to have confidence ili in order to face the world. Kwa hiyo ukishafanya personal brand, unaona hapo pia tunapata kujiamini, then it's just easier to face the world.
Okay.